Wa Huduma ya Ukombozi TV, tunaendelea moja kwa moja na matangazo haya na mahojiano kutokea hapa hudumani. Leo ni Jumanne, hivi ndivyo ambavyo ibada imetamatika ya kuzibua visima. Nimekutana hapa na watu wa Mungu walioshiriki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina yako naitwa nani?
Kwa jina naitwa Hasnat, ni mwenyeji wa hapa hapa Arachuga.
Hebu Hasnat, hapa hapa Arachuga, hebu tuambie sasa, umeshiriki ibada kubwa kabisa, matarajio yako ni yapi?
Ni kumwona Mungu akiwa anafanya kazi na mimi kwa kila ambacho ninakifanya. Ndio.
Na tuambie kwamba mtumishi wa Mungu amesema kwamba amezibua visima vyote vya biashara, vya elimu, vya kila kitu. Pengine wewe unatarajia kwenda kuona mabadiliko katika eneo lipi hasa?
Biashara, yaani biashara yangu ilikuwa vibaya sana, lakini naamini kupitia maombi ya leo nitamuona Mungu kwenye biashara yangu.
Ndio. Ubarikiwe sana, lakini pia tukutane Jumamosi kwenye ibada.
Hamna shida, pamoja sana.
Waalike marafiki zako watatu ambao unatamani Jumamosi wawe ibadani.
Jamani, glory, glory, yani natamani sana awepo, hata familia yangu pia natamani iwepo jamani.
Ndio.
Wasikose, maombi ni mazuri.
Amina, amina, ubarikiwe ufike salama.
Aya.
Naam, ni matangazo ya moja kwa moja haya mtazamaji kutokea hapa ukumbini. Kumbuka hivi ndivyo ambavyo ibada ilivyotamatika. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa sauti kidogo, unaitwa nani kutokea wapi?
Naitwa Glory kutoka Shangarai.
Oh, G Glory kutokea Shangarai. Karibu sana. Hebu tuambie unataraji kwenda kumwona Mungu katika eneo lipi hasa leo? Mtumishi wa Mungu amezibua visima vyote vilivyozibwa.
Natamani kumuona Mungu kwa sababu nina imani kupitia maombi ya leo ndoa yangu imeenda kufunguliwa, familia yangu imeenda kufunguliwa, na pia na mdogo wangu pia naye ameenda kufunguliwa.
Ndio. Kabisa. Na Jumamosi pia unatarajia kuhudhuria ibadani.
Nitahudhuria ibadani.
Asante, ubarikiwe. Maji, hivi ndivyo ambavyo tunazidi kuendelea na matangazo ya moja kwa moja. Leo Jumanne, mama, ibada imetamatika hapa ya kufukua visima. Hebu tuambie matarajio yako ni yapi, lakini pia umemwona Mungu kwa kiasi gani? Ndio.
Tupate wateja.
Ndio.
Naamini Mungu anatenda kwa kila jambo.
Kwa hiyo biashara yako unaamini kwamba imekwenda kufunguliwa.
Inaenda kufunguliwa kwa damu ya Yesu.
Jumamosi ni ibada ya kupiga wachawi, pengine umejipanga kushiriki?
Nimepanga ndio.
Ndio. Hebu alika wakina mama watatu ambao leo hujawaona ibadani.
Sijamwona Mama Pendo, sijamwona Mama Beni.
Ndio.
Nawakaribisha wote Jumamosi waje.
Asante, ubarikiwe sana. Na hivi ndivyo ambavyo tunavyozidi kuendelea mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, na tuko hapa na Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yako naitwa nani? Tutazame pale na sauti kidogo. Hebu tuambie, ibada imetamatika, pengine matarajio yako ni yapi?
Matarajio yangu ni uponyaji.
Visima. Na Jumamosi pia ni ibada ya kupiga wachawi, umejipanga kuhudhuria? Kabisa. Waalike marafiki zako watatu waje Jumamosi. Ndio. Ndio. Asante sana, ubarikiwe. Hivi ndivyo ambavyo tunavyozidi kuzungumza mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV. Tupo live kabisa katika kuhakikisha kwamba tunakuletea matangazo ya moja kwa moja kutokea ukumbini. Yesu asifiwe dada. Amina. Kwa majina yako unaitwa nani? Okay, Stella, hebu tuambie umeshiriki ibada, umemwona Mungu kwa kiasi gani hasa na unatarajia kwenda kuvuka kwa kiasi gani?
Kwa kweli nimemuona Mungu sana, nimeona kila siku nazidi kumuona Mungu.
Ndio. Ndio. Naam.
Na hapa ni sehemu ambapo ukiwa na imani kila kitu kinatendeka.
Naam. Kila kitu kinatendeka. Na Jumamosi sasa umetaraji ama unatarajia kuja kushiriki ibada ya kupiga wachawi?
Kabisa. Na naamini nitakuwepo na nitakuwa na marafiki zangu.
Ndio. Hebu alike wa marafiki zako ambao unasema kwamba lazima Jumamosi uwaalike na uambatane nao kuja hapa ukumbini.
Namwalika rafiki yangu Ruti atakuwepo hapa.
Ndio. Naam.
Namwalika rafiki yangu Neema atakuwepo hapa na mwingine pia atakuwa hapa.
Asante, ubarikiwe. Tunazidi kuzungumza na watu wa Mungu walioshiriki ibada ya leo, ibada ya ni ibada ya moja kwa moja ambayo imetamatika hivi punde chini ya mtumishi wa Mungu Prophet Rabi Eliakioni, ibada ya kufukua visima vilivyofukiwa. Hapa nipo na kaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sauti kidogo, jina lako unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Shedrack.
Shedrack, hebu tuambie umeshiriki ibada ya leo, ni kwa kiasi gani umeona Mungu anakwenda kubadilisha maisha yako?
Kwa jinsi ninavyoona mimi kweli Mungu yuko hapa na nimeshuhudia vitu vingi sana alivyovitendea katika madhabahu ya Ukombozi kwa hapa Sabato.
Ndio. Naam. Ndio.
Kwa kweli na washauri wasikilizaji wakaribu sana katika huduma ya
Ndio.
Leo ni mara yangu ya tano.
Leo ni mara ya tano, lakini umemwona Mungu kwa kiasi kikubwa sana kwenye maisha yako. Hebu waliotazama hapa waalike vijana wenzako watatu ambao unajua bado hawajawahi kufika ibadani waweze kufika Jumamosi.
Mimi nawakaribisha sana na wakiwa karibu, maana hapa kuna maombi kweli.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Ukombozi TV, tunamshukuru Mungu. Na hivi ndivyo ibada hii imekwisha kutamatika kwa siku ya leo, ikiwa ni ibada ya kwanza kabisa ya kuchimbua visima vilivyozibwa na adui. Na hivyo ulivyoona basi ni mahojiano ya moja kwa moja kutoka katika huduma ya ukombozi iliyopo Sabato Maji ya Chai Arusha. Kwa niaba ya Team Media kutoka Ukombozi TV, langu jina ni Enoki Akio, bila kusahau nyuma ya kamera akiwemo MC Tony na wana operate mashine kule akiwemo Dr. Imani Michael ambaye pia amekuwa akiwahoji watu mahali hapa. Amani ya Yesu iwe nawe, tukutane Jumamosi.